Usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu na elimu kuhusu magari. Pressure plate ni sehemu muhimu ya mfumo wa clutch katika gari linalotumia manual transmission, gearbox ya mikono. Iko pamoja na clutch disc, friction plate na flywheel chassis, na kazi yake kuu ni kufinya clutch disc dhidi ya flywheel ili kuhamisha nguvu kutoka kwa injini kwenda kwenye gearbox na hatimaye kwa matairi. Pressure plate ni nini na inafanyaje kazi? Muundo na vipengele.
Pressure plate kawaida huwa na spring, mara nyingi ni diaphragm spring, housing, ganda la nje, friction surface, USO unaogusana na clutch disc.
Jinsi inavyofanya kazi. Moja, unapobonyeza clutch pedal, throwout bearing inasukuma diaphragm spring ya pressure plate. Pressure plate inaacha kuifinya clutch disc dhidi ya flywheel. Hii hukatisha mzunguko kutoka kwa injini hadi kwa gearbox kwa kubadilisha gia. Mbili, ukiachia clutch pedal, spring inasukuma pressure plate kuibana tena clutch disc. Mzunguko kutoka kwa injini unaendelea hadi gearbox na matairi. Dalili za pressure plate isiyofanya kazi vizuri. Kama pressure plate yako ina matatizo, unaweza kuona dalili zifuatazo. Moja, gari kuchezacheza unapoliacha clutch. Mbili, gari kutetemeka unapoweka gia. Tatu, kushindwa kuhamisha gia vizuri. Nne, kuteleza kwa clutch, engine inapiga kelele lakini gari haiongezeki kasi. Tano, clutch pedal kuwa laini sana au ngumu isivyotarajiwa. Sita, harufu ya kuchomeka, burning smell. Vitu vinavyosababisha pressure plate ishindwe kufanya kazi. Uharibifu wa pressure plate unaweza kusababishwa na sorela. Moja, kuchakaa kwa spring, diaphragm spring, hupoteza uwezo wa kushinikiza clutch disc. Mbili, joto kupita kiasi kutokana na kuendesha kwa clutch nusu, riding the clutch. Tatu, kupasuka kwa pressure plate au kutu, corrosion. Nne, kushindwa kwa throwout bearing inaathiri ufanisi wa pressure plate. Tano, kufungwa vibaya kwa clutch assembly. Sita, matumizi mabaya ya clutch kama kubanika mara kwa mara barabarani. Nini kifanyike ili kuilinda pressure plate? Kuilinda pressure plate yako ni muhimu kwa afya ya gari lako. Moja, epuka kutumia clutch nusu kama kupandisha mlima huku mguu bado uko juu ya clutch. Mbili, usibane clutch pedal bila sababu, epuka kuiweka mguuni muda wote, riding clutch. Tatu, badilisha clutch diski, pressure plate na bearing kwa seti moja clutch kit, usibadilishe vipande vipande. Nne, tumia clutch vizuri unapobadilisha gia, usibadilishe bila kubonyeza clutch vizuri. Tano, ondoka kwa gia ya kwanza taratibu, kasi nyingi kwa gia ndogo huharibu clutch. Sita, fanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa fundi stadi, hasa ukiwa na dalili. Wakati wa kubadilisha pressure plate, inashauriwa kubadilisha pressure plate kila kilomita 80,000, 120,000 kulingana na matumizi na hali ya barabara, lakini mara nyingi inabadilishwa pale clutch inapohitaji kufanyiwa kazi kubwa. Hitimisho, pressure plate ni sehemu nyeti katika mfumo wa clutch yenye jukumu la kuunganisha au kukatisha nguvu kutoka kwa injini kwenda kwenye gearbox. Ikiwa haifanyi kazi ipasavyo, gari hushindwa kuhamisha gia kwa ufanisi, huchelewa kuondoka au hata kuteleza. Ili pressure plate idumu na ifanye kazi vizuri, tumia clutch kwa uangalifu. Epuka tabia ya kubanika au kuendesha kwa clutch nusu. Badilisha clutch kit kwa seti moja, disc, plate na bearing. Fanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa fundi mwenye uzoefu. Kuitunza vyema pressure plate ni msingi wa kuongeza maisha ya mfumo wa clutch na kuhakikisha gari linafanya kazi laini, salama na kwa gharama ndogo ya matengenezo. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari. Asante na uwe na siku njema mpendwa.